Kama ni mtu ambao unafuatilia sheria sana, umesoma sana. Jamani, si uingie kwenye debe. Women rep inatosha.
Nani? Kaeni nayo hiyo debe. I love doing or bringing positive change in my society. I love working with young people. So if it's something to do with affecting that area, I'm definitely in. Kama ku run projects, I'm definitely in. Lakini ikija mambo ya siasa, unajua sasa mambo mengi. You get into the system and the system now corrupts you, or the system makes it about something totally different from where you really had started from. Singependa hiyo ikuwe diluted, ikuwe mambo ya siasa. Siasa is not my thing, siwezani.
SPM Buzz.
Penda dijitali na niko na mwalimu, mwalimu wa kila kitu kwenye radio, mwalimu kwenye maisha, kwenye masomo, kwenye shule na kwenye ground, mpaka nyumbani, yani mwalimu kwa kitanda.
Mpaka sherehe.
Je,
Ah! Auntie Tam Tam.
Auntie Tamtam, jamani, Auntie Tamtam, umesema white wedding tusahau kabisa.
Auntie Tam Tam. Umetumwa na nani?
Jamani, sijatumwa mimi, nawakilisha tu.
Kwa hivyo unauliza nini sasa?
Mwakilishi, nauliza hivi, unamaliza lini jamani?
Ulizaje?
Shemeji yetu tunamwona anaenda gym nini, tuwekee jamani.
Shemeji yupi? Nani? Umemwona nani? Hebu please drop it. You're telling me what's going on.
Sielewi hata mimi.
Sema kidogo, what are you saying?
Naona comment tu pale kwenye Twitter, TikTok, I say unapendwa.
Asante, nashukuru and I do appreciate the love, I really do.
Hongera.
Asante.
Harusi bado ipo hii mwaka, sio?
Harusi ikiwa tutajua, isipokuwa maisha inasonga.
Maisha tunasonga. Mwaka iko vipi?
So far so good, twashukuru. Bado, radio being my main thing pale on the airwaves, and that's going on really well.
Naam.
Kimaisha nashukuru jamani, mtoto anaendelea kukua vizuri.
Anafurahi.
Bana, kwa hivyo all in a stride. Hitting certain targets, something that I really wanted to do for my company, MRX Media, was to get a team in place, digital team kwenda kwa ground. Unajua kama vile tu nyinyi mlianza, mlitu inspire. Asanteni sana watu wangu. Kwa hivyo, yeah, just trying to highlight issues concerning the youth, some solutions we can come up with, and just also getting people to do something that they love. That is media, and digital media is really big right now. So hata sisi tukajirusha huko ndani.
Ukajitosa.
Tukajitosa.
Asante. Vile vile kuna issue mingi ambayo tunazungumzia kwenye nchi. Nadhani politically kuna ile tensions, tunaona viongozi wanatoa remarks ambazo yani Wakenya hawapendi, na we kama mzazi kweli. Sijui kama umeona of late kuna mpaka challenge watu wanafanya one leg.
Nimeona hiyo ya one leg nikashangaa sana, nikacheka, lakini pia nikaona Kenyans are just tired in general. Na it's very sad ya kwamba life is being seen as something very, very simple. Unajua, yani maisha yani, hapana, some declarations should not be given regardless of the situation, and life is still to be protected. And there's a proper way of going on about arresting someone, taking them to court and all that. Kwa hivyo, the constitution is there to guide us. Can we follow the constitution? What does the constitution say? And not just give random declarations. Yeah.
Mwalimu, unakaa ni mtu ambao unafuatilia sheria sana, umesoma sana. Jamani, si uingie kwenye debe. Women rep inatosha.
Nani? Kaeni nayo hiyo debe. I love doing or bringing positive change in my society. I love working with young people. So if it's something to do with affecting that area, I'm definitely in. Kama ku run projects, I'm definitely in. Lakini ikija mambo ya siasa, unajua sasa mambo mengi. You get into the system and the system now corrupts you, or the system makes it about something totally different from where you really had started from. Singependa hiyo ikuwe diluted, ikuwe mambo ya siasa. Siasa is not my thing, siwezani.
Hauwezani. Haya, nao tuko hapa kwenye Box Pod TV 100 episode. Nadhani ni milestone sana. Wewe ni rafiki ya Box Pod team kwa Box, nadhani imefanya naye kazi sana. Kerry interact naye Joyce vile vile. Inakuwaje kuona wenzako wanaweza kuhit 100 episode?
It's amazing. I was sitting down today nikiwasikia and I'm like, yani uanze episode 1, episode 2, episode 20, 30, 100. It's not easy. You can imagine inawagharimu sana ndo wakuwe na production quality na wamejituma sana, and I really hope and pray that this podcast and many other podcasts in Kenya Actually start earning, that podcasters start earning good, big money for the quality of work that they give us, because they entertain us, they keep us informed, they keep us in check. And I'm really hoping and praying that we're going to even have more people come into the game, because naona wengine wangetaka kuanza lakini wanaogopa kwamba hii kitu haina pesa bana. It's like you're pouring more into it. Is it going to pay me back so that I can continue giving another 100 episodes? So kudos to the entire Boxpod team. I say that's very commendable, and I wish them all the best and more success.
More success.
Yeah.
Now, what is in store for us, mwalimu?
What is in store? I'm right now doing a whole lot of mentorship with even my team that I mentioned before, kuwanunulia equipment, kuambia waende kwa streets, wafanye pia hizo vox pops na nini na nini, ku highlight some of the issues in our world, be it in the environmental side, mambo ya crime, mambo ya just conversations. So more of that. Inshallah jamani, kama tutaweza kuexpand, natarajia pia na tukaweza kufika mahali ambapo nyi pia mmefika. Yes.
Ah, wacha bana.
Kabisa, man. So well done, well done. Yeah.
As we wind up this conversation, jamani, kumbusha wana SPM Buzz wanakusikiza wapi, wakati ni gani?
Yes. Yes. All right. So my dear SPM Buzzers, unanicheki pale kwenye Kiss FM Monday to Friday from 3 to 7 p.m., where we get to drive you home or drive you crazy.
Mwalimu none other than mwalimu. Asante sana, miaka mingi sana.
You're the best, Makido. Miaka mingi sana, and I'm always happy to see you kwa ground. Eh? This is where you belong, interacting with us one on one. We love it. I love it.
Thank you so much. We love you as well.
Mwah. SPM Buzz.
SPM Buzz.